Kule na kukamatwa na kutaifishwa na kuuawa kwa kupigwa risasi. Hili la mifugo yetu kukamatwa, hili liko upande wa wizara nyingine. Mniruhusu ndugu Wananyanungu, hivi nilichukua swala hili nikazungumza na waziri wa maliasili na utalii, nimweleweshe juu ya jambo lenyewe, kwa sababu ni la kisheria, waone ni kwa namna gani wanaweza kupitia upya sheria hii inayogandamiza wafugaji. Lakini hatuwezi kufanya uamuzi hapa, lazima mtupe muda mchakato huo ufanyike, na tuone ni kwa namna gani wananchi wafugaji wanasaidiwa kwa sheria hii kutowagandamiza au kutowaumiza kwa kuwafanya masikini wasiwe na ng'ombe zao tena. Tunaelewana ndugu wananchi? Lakini lililoko hapo pia hili la kupiga risasi, hili nimelizungumza kule kaka kale Katonga na majina sijakariri vizuri, na pale Masanga, maana hata kule kwetu Masanga ipo, ndio maana yenyewe sipati shida pale Masanga, lakini na hapa nalizungumza pia Kegonga hapa. Hivi kupiga risasi mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo hairuhusiwi, kwa sababu hiyo ni kumtesa mnyama. Sasa sheria yetu inakataa kumuua mnyama kwa namna hiyo. Hata kama umepeleka machinjioni, tukikuta unatesa mnyama, unaua mnyama kwa kuchinja kwa mateso, tunakukamata, tunakufungulia mashtaka. Sasa mimi naelekeza uongozi ngazi zote wapo, ngazi ya kijiji uongozi upo, ngazi ya kata uongozi upo, ngazi ya wilaya uongozi upo, mpaka mkoa. Sasa kama tunaofahamu wanapiga risasi halafu wanatembea huru bila mashaka yoyote, tunatenda kosa sisi viongozi. Walitakiwa hao wachukuliwe hatua, wafunguliwe mashtaka, wapelekwe mahakamani kwa sababu wamevunja sheria. Serikali kuu haiwezi kuwa kila mahali. Kegonga oi! Sasa hao watu kama wanatambulika, wanafahamika, wachukuliwe hatua za kisheria, wakajibu mahakamani na haki za hawa watu zipatikane. Hili haliwezi kutolewa tu tamko, lazima iwe mchakato, kwa sababu ni swala la kijinai na linaenda kwenye sheria, na hii nchi inafuata utawala bora. Ni nchi inayotawaliwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa kama kuna mtu mifugo yake ilipigwa risasi, peleka malalamiko kunakohusika. Ikidhibitika huyo mtu akajulikana, atakamatwa, atapelekwa mahakamani, aende kujitetea huko. Haki ya huyo mtu itapatikana huko. Chombo kinachotoa haki ndugu zangu ni mahakama. Tunaelewana ndugu zangu? Hata hao waliopigwa risasi, mnasema wamepigwa risasi, uongozi upo, wilaya ipo, viongozi ngazi ya kata, kijiji wapo. Kama ikidhibitika kwamba kuna watu walipigwa risasi, basi uchunguzi ufanyike. Ikishajulikana nani alifanya hivyo, akamatwe, apelekwe mbele ya sheria. Ndivyo tulivyokubaliana kuongoza nchi yetu. Tunaelewana ndugu zangu? Lakini vinginevyo tukisema tu kwenye mikutano tukasema tu hatuchukui hatua, hatutamaliza huu uonevu. Huu uonevu tutaumaliza kwa kufuata mikondo ya sheria zetu zilizopo. Tunaelewana wana Kegonga? Kegonga oi! Kwa hiyo maombi yetu kwamba mawaziri wale wanane waje, nimekuja mimi kwa niaba yao, na mimi ni miongoni mwa mawaziri wale wanane. Tunaelewana jamani? Tuko wanane, niko mimi na wengine saba. Nimekuja Na maelezo niliyowapa ndiyo hayo, na wao wangeeleza hivyo hivyo. Sasa hao wataalamu waanze kazi yao. Nasikia sasa hivi wako sijui wapi kule Bunda, lakini wakimaliza kule waje huku tumalize hili tatizo, tuzijue kwanza zile mita zetu 500. Tukishazijua tuweke beacon, tuweke mpaka, tukubaliane. Kule nilikotoka, kule tulikoanzia hawana hii kero wao, kwa sababu tayari wao walijumuishwa, walitambua kero yao ni moja tu, beacon hazijawekwa. Ndio hicho nilichokisikia kutoka kwao. Lakini eneo walipima vizuri, wakaelewana, uongozi wa kijiji na vitongoji vilivyoko pamoja na wapimaji walielewana vizuri. Kilichobaki ni kupeleka beacon na kuziweka ili mpaka ujulikane. Kwa huku kwingine wataalamu hawa watakuja. Ndugu wananchi, naomba tuiamini serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuiamini. Ule usemi kwamba mawaziri wengi wamekuja na hakuna kilichofanyika, mimi nataka kuwahakikishia sasa nimekuja, nimetumwa, lazima kuna jambo litafanyika. Hatuwezi kuwa serikali inayosema tu bila kutenda. Hii ni serikali chini ya jemedari anayesema na kutenda. Haya yaliyoelezwa hapa na mheshimiwa mbunge, aliyasema mheshimiwa rais na ameyatenda vile vile. Kwa niwahakikishie haya yote niliyowaambia hapa yatatendeka na itajulikana. Na naamini migogoro tuliyo nayo, kwa sababu mgogoro mkubwa hapa ni mipaka kama nyie mlivyosema. Mgogoro huo utapungua kabisa kama sio kuisha. Na sisi tufanye shughuli zetu kama wanadamu wengine na kama wananchi wengine walioko kwenye nchi hii. Sisi ni Watanzania. Tunamaliza mambo yetu kwa amani, kwa suluhu, bila mgogoro wowote. Jambo hili litakwisha. Wananchi, mimi nimalizie tu kwa kusema hivi, wale wafugaji ambao mifugo yao iliuliwa ikidhihirisha hivyo mahakamani, ninyi mmesema wapewe fidia, ikidhihirika hivyo mahakamani watapewa fidia. Tuna wafugaji, labda niwape mfano, tuna wafugaji 14 kwenye nchi hii, mifugo yao iliuawa hifadhini maeneo mbalimbali ya nchi hii. Wafugaji hao wamepewa fidia ya mifugo yao baada ya kudhihirika mahakamani kwamba mifugo yao iliuawa kinyume na taratibu. Kwa hata sisi tukifuata utaratibu huo bado tutapata haki yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi baada ya kusema hayo, ni machache sijui au ni mengi, lakini nirudie tena kuwashukuru wananchi hawa, lakini kushukuru wewe kwa kutuwezesha kufanya mikutano hii. Naamini mikutano hii mitatu tuliyofanya leo itapunguza migogoro, itapunguza hisia mbaya tuliyokuwa nayo, itapunguza mambo mengi ambayo yalikuwa yanatufanya tuishi kwa wasiwasi kama wana. Kesi ya mifugo iliyouawa polisi haipokelewi. Haiwezekani, hawezi kuwa polisi wa Tanzania. Washazungumza nao. Mkuu wa wilaya yuko hapa, ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii. Anzeni kupeleka kesho, tuone kama haitapokelewa. Anzeni kupeleka kesho, haki inapatikana mahakamani. Wananchi watakimbilia wapi ikiwa sasa wamepata matatizo alafu hawasikilizwi? Tunaelewana ndugu zangu? Pelekeni alafu tuone yule ambaye hapokei, asiyepokea pelekeni jina lake kwa mkuu.